Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kwa nasi. Kabla ya kuingia katika sehemu yetu ya Longa Longa, tupate mseto wa taarifa kutoka kaunti na Bosco Marita.
Huku mtihani wa shule za msingi ukikamilika hapo jana, watahiniwa wa shule za upili hii leo walishiriki zoezi ya kuwaelekeza namna watakavyofanya mtihani wao. Watahiniwa zaidi ya 600,000 wanatarajiwa kufanya mtihani wa KCSE kuanzia Jumatatu wiki ujao hadi tarehe 28 mwezi huu. Huku hayo yakijiri, watahiniwa wawili kutoka shule ya upili ya Kauma waliopatikana katika bweni la wasichana ya shule ya upili ya Kyaani huko Kitui watalazimika kufanya mtihani wao katika kituo cha polisi. Hii ni baada ya Jaji Johnston Munguti kutoa uamuzi huo walipofikishwa mahakamani. Watahiniwa hao watarejeshwa mahakamani tarehe 15 mwezi huu. Na huko Kilifi, familia zaidi ya 500 zitalala nje baada ya nyumba zao kubomolewa na mwekezaji wa kibinafsi kwenye ardhi inayozozaniwa. Licha ya kudaiwa kuwepo kwa amri ya mahakama iliyositisha ubomoaji huo, maafisa wa polisi ndio waliotoa ulinzi katika ubomoaji huo.
Between that person and the advocate.
Gavana wa Kilifi Amason Kingi alilazimika kuingilia kati na kusitisha ubomoaji huo.
Wametuvunjia. Mimi nafanya mtihani Mande, kila kitu changu sasa kiko ndani kwenye nyumba, wamevunja.
Tunaleta ma excavators, tunaleta mashini kubwa kubwa, tunaleta tear gas canisters, kinyume kabisa cha court order ambayo imesema achaneni na watu. We are willing to follow the law. Just let everyone also be willing to follow the law.
Tukielekea kaunti ya Machakos, kituo cha redio cha Musyi FM kwa kushirikiana na kampuni ya Kapa Oil Refineries na kampuni ya Indomie hii leo waliwatumbuiza mashabiki katika mji wa Machakos. Burudani hiyo ililenga kuimarisha uhusiano mwema baina ya Musyi FM, wahisani pamoja na mashabiki.
Today was a big day for us. We've met clients face to face, we've interacted with them, we've promoted our products, and they were very happy, given them giveaways, and we wish that these events come over and over again.
Hatimaye kituo cha redio cha Mulembe FM hii leo kwa kushirikiana na shirika la kudhibiti maradhi ya ukimwi nchini Beyond Zero na hospitali ya Life Care International hii leo walipeleka huduma za afya katika kanisa Katoliki ya Mundika. Wenyeji walishiriki zoezi la kutoa msaada wa damu, kupokea matibabu ya macho pamoja na kupewa mawaidha kuhusu ugonjwa wa ukimwi. Kituo cha redio cha Musyi FM na Mulembe FM vinamilikiwa na shirika la habari la Royal Media Services.
Tukipima vitu kama BP, sugar level, tembeza wananchi kila mahali ya Busia wajue ni nini.
Bosco Marita, Runinga ya Citizen, Nairobi.